Naona watu wameanza kuikejeli Azam. Yaani sare angepata mwingine, lakini wanasema Azam wameshaanza, tabia zao zimeanza mapema. Dhidi ya JKT ni aina ya matokeo ambayo watu wanaamini kwamba Azam kwa aina ya kocha usajili kwamba hizi mechi za kina JKT ni mechi za kushinda, ingawa kwa misimu hii miwili mitatu, hii misimu miwili JKT imekuwa sio timu ya kawaida.
Tena akiwa nyumbani pale.
Ni haki kuwazomea Azam kwa kutoka sare na JKT.
Yeah, kwa wale ambao walipata bahati ya kuangalia mechi, tunaweza tukawa tuna mtazamo tofauti.
Yeah.
Kwangu mimi nimeshuhudia mechi fulani ambayo naweza nikasema Azam alistahili kushinda. Ni game ambayo kulikuwa, tukiachana tu na matukio ambayo yalipelekea mechi kubaki kwenye favor ya JKT, licha ya kwamba kuna matukio mawili ya red card, kuna tukio la penalty ambayo zote zile zilikuwa ni zinastahili kabisa JKT kuadhibiwa kwa muundo huo.
Penalty ya. Jana Azam katritiwa kama timu ndogo.
Yeah. Yes, Azam jana amekuwa treated kama ameonewa, yani kifupi Azam ameonewa.
Ameonewa.
Lakini tukija tukaangalia performance ya Azam, ilikuwa performance fulani inayoridhisha.
Yeah.
Lakini bado hatuwezi sasa kuwa eliminate kabisa JKT. Hii ni moja kati ya timu ambayo ufalme wake umejijenga kwenye uwanja wa Major General Isamuhyo. Watu pekee ambao wamefanikiwa kwenda pale na kuondoka na alama tatu katika hao wakubwa ni Simba peke yake.
Yeah.
Wengine wakienda pale utaacha alama. It's either uache, yes, akufunga kabisa goli.
Msimu uliopita Yanga kufunga bao pale 0-0.
It's either uende pale Major General uache alama mbili, ama ukijichanganya unaacha zote tatu. Huo umekuwa ni kama ngome yao kuu ya wao kukusanyia alama. Kwa hiyo ni moja kati ya timu ambayo tukiachana tu na huo ugumu ambao wameweka kwenye uwanja wao wa nyumbani, JKT ni moja kati ya timu ambayo brilliance yao kiuchezaji iko pale. Imagine jana Yesu ako nyuma kwa goli moja, lakini angalia walivyokuwa composed. Yani hawajaingia kwenye pressure, walikuwa hawabutui mali kwa sababu walikuwa naamini katika process kwamba tutengeneze nafasi. Inawezekana hata tukifungwa, umefungwa na Azam, sio story. Inawezekana ukipoteza, ukipata sare ni sare dhidi ya Azam, it's a good thing kwa upande wao. Kwa hiyo walichokuwa nakifanya ni kwamba Azam yes amepata goli moja, lakini bado wakawa wametulia, wanaunda mashambulizi ambayo yalikuwa yanaeleweka, na mwisho wa siku akafanikiwa kufunga goli kwenye zile dying minutes, dakika ambazo ukiwaangalia Azam kwa namna game ilivyokuwa ina intensity ya juu, hata mchezaji akikwambia bro nimecheza dakika 90 nimechoka, unamuelewa, because JKT walikuwa wanafanya vitu vingi sana ambavyo vilikuwa ni vya muhimu uwanjani.
Yeah.
Walikuwa aggressive kwenda kupambana na Azam kwenye battles, walikuwa wanafika kwenye miili ya wachezaji wa Azam, lakini pia namna ambavyo walikuwa wakikana mali, walikuwa hawakubali Azam auchukue ule mpira kiwepesi, namna ambavyo walikuwa na progress mashambulizi yao.
Yeah.
Kwa hiyo ni sare ambayo yes kwa dakika 90 deserved in terms of namna ambavyo hizi timu zote mbili zimecheza, lakini tukija kwenye terms za kimatukio, I think Azam alistahili kuondoka na ushindi jana, kwa sababu zile kadi mbili nyekundu ambazo zilikuwa clear, kuna kadi moja ilikuwa kutokana na foul, lakini nyingine ile sijui mwamuzi aliwaza nini.
Na faulu. Ile ya Msindo eh?
Yes, yes, alichezewa Lusajo Mwaikenda.
Ile ya Mondoni
Mwaikenda, ile Mwaikenda.
Yes, alichezewa Mwaikenda, alikanyagwa.
Si ya kwenye enka.
Yes, alikanyagwa kwenye enka.
si Zuzo Yolanda.
No, alikuwa ni Lusajo.
Alikuwa na Landa Zuzo.
Alafu nyingine ya pili ilikuwa ni Barket Himid ambao amedrive mpira 1v1 na goalkeeper, mtu katoka nyuma kaenda kamkwatua.
Akachezewa na Baus.
Kwa mujibu wa kanuni na sheria za mpira wa miguu ile ilikuwa ni red card, kwa sababu yule ni beki wa mwisho, amezuia nafasi halisi ya kupatikana kwa bao, lakini maamuzi ya kumwadhibu kwa namna hiyo.
Alisi ya kupatikana.
Lakini ukija kuangalia tukio la Jefte Kitambala Bola, anaenda kwenye boksi kadondoshwa kwenye eneo la 18, ile stahili kwa penalty.
Penalty.
Kwa hiyo kimatukio Azam alistahili ushindi, lakini kwa namna ambavyo hizi timu zilibaki uwanjani kwa performance, sare ilikuwa ni fair.
Na kingine hapo.
Kwa matukio ya msajili ya mechi ya jana ya Azam, kuna favor ambayo itakiwa waipate kutokana na matukio ambayo yalitokea kama hivyo red card, penalty. Nakumbuka ilikuwa ni msimu juzi Azam mechi yake dhidi ya Dodoma Jiji pale uwanja wa Jamhuri ilikuwa kiboko kabisa. Yani unasema kati ya Dodoma na Azam, kwa sababu kuna muda tunasema marefa wanaweza wakawa wanachezesha afu wanakuwa wanachezesha na status kwamba hii ni timu kubwa napaswa kuwa naizingatia. Lakini kwa Azam mara kadhaa wao wamekuwa wakinyongwa, ni kama timu ambayo haina hadhi ya kuwa inazingatiwa kwenye matukio. Sio kuzingatiwa kwamba kupendelewa. Yani leo mechi ya Wolves dhidi labda ya Brighton, afu Brighton akiwa anacheza na Manchester au anacheza labda na Chelsea, refa unajiandaa kabisa kwamba hapa hii ni timu kubwa ina wachezaji wa daraja fulani, kuna ule uzingatiwaji. Kwa sababu jana ukiona kama ile ya Mwaikenda ile kiboko ile kwa sababu ile enka ujue ili
Mwamba kaenda kamkanyaga kabisa.
Anapita pale ya.
kazima kabisa. Kuna hiyo mechi ukichukua, kuna mara kadhaa Zaka huwa anatoka mpaka anaitwa mzee wa vikripu, huwa anajaribu kuonyesha namna ambavyo kuna maeneo wananyimwa haki mazingira hayo. Azam wakija wakisema kwamba bwana jana tumelimwaga sare kwa sababu waamuzi hawakuwa upande wetu, wanaweza wakawa na haki.
Hapana, juu ya matukio ambayo yanatokea ni sehemu ya mchezo. Yaani inabidi tu utambue kwamba ni sehemu ya mchezo. Na lazima ujiandae kwenye kila kitu.
Kama ambavyo mchezaji anaweza akaanda perform kwa sababu ya binadamu na maamuzi hivyo hivyo pia anaweza naye akaanda perform kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo huwezi kila siku ukawa unakuja next za waamuzi tu. Na kila mtu akitaka aje na vipande hapa vya kuonewa.
Ndio maana Nsajigwa mfano nimetolea mfano, mnaikumbuka ile mechi ya Dodoma na Azam?
Yeah.
Nimekuelewa vizuri sana lakini
Azam alifunga goli likakataliwa. Na ilikuwa goli halali.
Na kuna matukio kibao mengine yalikuwa
Alifunga Lusajo.
sawa.
matukio mengine yalikuwa ya
Yeah.
Sawa, yani hizo clip ambazo mnasema nyinyi hata Yanga juzi angetaka aje nazo hapa naye angesema alistahili kushinda ile mechi. Kwa hiyo haya ni matukio, ni sehemu ya mchezo.
Kwa hiyo mjumuisho tusemaje?
Yaani makosa ya waamuzi ni sehemu ya mchezo. Mwisho wa siku ndio maana hata kocha mwenyewe Ibenge kwenye interview amegusia vitu viwili tu. Amesema wao hawakuwasoma vizuri JKT. Cha pili agusia sio uchovu kwamba amecheza Jumapili, leo hii tena hapo uwanjani.
Leo amecheza tena.
Hivyo vitu viwili tunaokiangalia Azam jana kwa hizo mechi zilizopita, jana ilikuwa ni performance ya kawaida sana ukizinganisha na michezo mingi kadhaa iliyopita huko nyuma. Na kama mwalimu anagusia issue ya uchovu kwenye huu mchezo wa pili wa ligi, na hapo bado ratiba haijabana, unajiuliza huyu mtu akifika hatua makundi, acheze Jumatano labda ligi, Ijumaa na mechi ya kombe la shirikisho hatua makundi ya kusafiri labda kwenda nchi fulani, tena arudi tena kucheza kwenye ligi itakuwaje? Kwa hiyo bado Azam ni wale wale tu. Yaani hakuna hoja ya masuala ya matukio ambayo amekuwa akilalamika, kila mtu ana matukio yake. Na hakuna mtu ambaye hajui la ya kupendelewa na mwamuzi wala kuonewa na mwamuzi. Si halalishi, lakini ni sehemu ya mchezo.
Wote wanaishi
Kwa sababu hata ambao wanashinda ubingwa kweli huwa wanafaida, lakini kuna muda huwa wananyongwa. Kwa mfano msimu Yanga labda akishinda kombe, ndiye tukio hata kumbuka mechi ya Mbeya City, matukio ya juzi, si atakuja nao na yeye.
Mbeya City, yes.
Hata ikitokea makosa ubingwa pia atakuja nayo. Simba msimu uliopita ndio alikuwa ametajwa kwamba yeye alikuwa ananufaika sana makosa ya waamuzi, lakini matukio ya yeye kunyonga si yalikuwepo?
Na waamuzi.
Ni kawaida, yani lazima wewe ujiandae kupambana na kile mchezo.
Sasa okay, labda hoja nyingine inazuka hapo. Leo tunaizungumza mechi ya Azam jana ambayo imepigiwa sana kelele. Kuna mechi ya Yanga na Mbeya City, kuna matukio mawili ya wazi, si ndio? Kuna hilo la penalty na kuna lile la Ibra Bacca.
Na la Ibrabaka.
Haya yote yamepita.
Yeah.
Wakati msimu unaanza tulimsikia President Wallace Karia akisema hali ya waamuzi msimu uliopita ilikuwa mbaya inawezekana kuliko misimu yote, mpaka serikali ikabidi iingilie kati. Karia akasema kwamba huko mbele kwa msimu huu mtu akivuruga atapotea kabisa, yani hata arudishwa kwenye orodha. Sasa hii ngoma mapema tu, kwa sababu ninaamini baada ya hizi round hizi kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi wakija, kwa sababu kuna baadhi ya matukio kamati zinaweza ikafanyia maamuzi
Yeah.
Yeah.
kwamba bwana huyu mtu alicheza dangerous play, mwamuzi ya kuiona sisi tunaitolea adhabu.
Adhabu, yeah.
Ukiangalia mfano mechi, ukiangalia ile faulo ya Baka, si ndio? Ukiangalia zile mbili za jana za kwenye game ya Azam, haya ni mapungufu ya waamuzi.
Yeah.
Na bado kuna mechi nyingine tulikuwa tunaongea na Brain juzi hapa, kuna mechi nyingine ambazo pia zina cost na, yani kuna
Kuna mechi ya Coast na Prison. Prison walistahili penalty. Kuna mechi ya Mashujaa na JKT.
waamuzi ni kama wamerudi vile vile.
Yeah, hoja aliyoitoa Mheshimiwa Rais Wallace Karia ilikuwa ni hoja muhimu sana kwamba ukiweka maximum penalty kwa mtu ambaye anafanya makosa, yani kwamba ile adhabu ya juu kabisa kwa mtu anayefanya makosa, yawezekana ukaingiza hofu kwa waamuzi ambao huwa wanachezesha kwa maelekezo.
Karia.
Kwa sababu kuna engo mbili za waamuzi, kuna wale ambao kuna muda utafsiri wa sheria unakuwa changamoto, halafu kuna baadhi ya waamuzi ambao huwa wanachezesha mechi huku wakiwa wana dhamira zao binafsi ambazo ni ovu. Sasa ukiingiza maximum penalty kwa huyu mtu, yawezekana yule mwenye nia ovu akarudi mguu mmoja nyuma, akasema okay, kama nitakosea nikosee wakati kwa makosa ya kibinadamu. Sasa hiki kitu ambacho kiko pale ni kigumu kutekelezwa kwa sababu moja. Waamuzi watakao kutana na hiyo maximum penalty sio wote ambao tumewataja hapa. Kwa mfano tumetaja mechi ya Mbeya City na Young Africans. Ukimwangalia mwamuzi wa mechi ya Mbeya City na Young Africans, kwa asilimia kubwa alihandle mechi vizuri. Tukio moja ndio lile ambalo tunaweza tukanena hivyo.
Ana wakati tunamzungumzia.
Yeah, wakati yes. Ni tukio hilo.
Wakati
Toka hapo tuje tuangalie mechi kwa mfano ya Prison na Coastal Union.
na Coastal Union.
Ni tukio moja la penalty. Tuangalie mechi ya JKT na Mashujaa. Ni tukio moja la penalty. Sio kila siku unakutana na bachi ya mwamuzi ambaye anafanya rundo la makosa.
Mechi ya Namungo na Pamba.
Yeah.
Mechi ya Namungo na Pamba. Pamba alikuwa anashambulia.
Pamba alikuwa anashambulia, alifunga goli.
Pamba alikuwa ikanyanyuliwa offside ya ajabu kabisa.
Pamba alifunga goli. Yes. Kwa hiyo sasa kuna yale makosa ambayo mtu anayafanya, unakuta kwenye mfululizo anafanya kosa moja katika mechi nzima. Sasa kuna wale referee assessors ambao huwa wanarank waamuzi kwa percentage, kwamba huu mchezo umeuchezesha, hatutakupa 100, tutakupa 60 labda ya 100. Kuna makosa ambayo uliyefanya ndio amekupunguzia hizi marks. Kitu ambacho kinawalinda waamuzi ndio hicho. Na ndio maana hata mwaka jana mwenyekiti wa kamati ya Mzee wetu Nasor alikuwa akiulizwa kuhusiana na waamuzi, anasema referee assessors wakija na ripoti, unaona yes amekosea, lakini kwa dakika 90 alizosimamia mchezo ana matukio mengine mengi aliyoyahandle ipasavyo.
Naso. Labda okay, kuna hizo ripoti, labda sisi tutazame, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu sisi tunaangalia mechi na kuna mtu ambaye anakuwa anamwangalia mwamuzi, lakini unapoangalia mwamuzi ndio muangalia namna anavyoenda matukio, si ndio?
Maamuzi. Yeah.
Yeah.
Mfano tuna tukio la Pamba na Namungo, si ndio?
Yeah.
Na tukio la Pamba na Namungo, line 1 ni yeye na timing yake kuendana na tukio,
Yeah, ilikuwa line 1. Matukio, yeah.
Yeah.
si ndio? Ukija mechi ya Yanga na Mbeya City, Yanga na Mbeya City line 2, yule mchezaji wa Mbeya City hata iwe, kwa sababu sisi tulioka upande wa pili tunaona kule tumeona mtu mpira kaunao.
Yeah. No, tukio umeliona. Yeah.
Line 2 lile tukio liko upande wake,
Yeah.
Alikuwa anatazamana naye pale.
kashindwa kuona kama alikuwa anatazama naye kabisa.
Yeah. Yeah.
Ibra Bacca wakati anapiga lile tukio line 1 kwa sababu
Line 1.
Anatazamana.
line 1 alikuwa anaona lile tukio ndani, si ndio?
Yeah.
Matukio ya jana inawezekana tukio moja tukasema refa limekupita, lakini kuna flow, kwa sababu ile mechi ya jana ya JKT na Azam ile matukio manne sijui
Yeah.
Matatu.
Manne, yeah. Matatu.
matukio matatu makubwa na zile red card mbili yamewapita.
Penalty na zile red card mbili. Yeah.
Kama imetokea Lindi, imetokea Tanga, si ndio? Imetokea Mbeya, jana imetokea Dar es Salaam hapa Mbweni. Haya ni mapungufu ya waamuzi.
Aha. Yaani kwenye hoja hapo, yeah.
Na je, haya mapungufu kama kwenye raundi moja tunakutana na mapungufu au raundi ngapi tu?
Yeah. Yeah.
Haya ni matukio machache. Na hapa inawezekana sisi hatujaangalia mechi raundi tatu, tayari kuna haya matukio.
Magezi ni tufanye kama raundi tatu. Yes, za ligi. Yeah.
Maana katika hali ya kawaida tunakuja, je, ni mapungufu ya kibinadamu au ni uwezo mdogo? Tunarudi kwenye swali lile lile kwamba hawa watu uwezo wao ni
Yaani umesikia Ibra? Yeah.
Lakini
mdogo. Kama mapungufu ya kibinadamu basi tungeona Lindi peke yake au tungeona Mbeya peke yake.
Yaani kiuhalisia, yeah. Yaani kiuhalisia waamuzi wa mpira kwenye taifa hili, nishasema mara kwa mara hapa, waamuzi wetu wengi ni waamuzi ambao hawakustahili kabisa kuuchezesha mpira wa taifa hili. Lakini kwenye ile hoja ya adhabu kubwa ya kumuondoa kabisa mwamuzi, ile waamuzi kuna sehemu wanalindwa na referee assessors. Kwa sababu leo kwa mfano tumetaja hapa matukio ya mechi ya Yanga. Umemgusa line 1, umemgusa line 2, umemgusa na mwamuzi wakati kwenye matukio kadhaa.
Line 2.
Hawa kila mmoja ana assessment yake binafsi. Alafu kuna ile assessment ya crew nzima kwamba bwana, timu hii ya waamuzi ya leo tukiwaangalia nyie mme underperform. Mwamuzi ambaye kwangu mimi nikisikia bwana huyu amepigwa hata adhabu ya kufungiwa, sio maximum, amekula hata adhabu labda miaka hata miezi 6. Mwamuzi bwana Jackson Samuel wa jana. Yule mimi nikisikia amefungiwa sitoshtuka, lakini nikisikia leo line 1 wa Pamba labda na Namungo amefungiwa, yawezekana amekosea tukio moja, lakini ukija kukagua ripoti utaambia ripoti yake ana 80 ya 20.
Sasa onjoka ni wakati nimejaribu kutuorodhesha hayo matukio ya haraka haraka.
Yeah.
Kwa sababu hili ni kundi la waamuzi, si ndio? Mechi 1 kuna mtu kafanya kosa. Mechi nyingine kuna mtu kafanya kosa. Mechi nyingine kuna mtu kafanya kosa. Kwa hiyo unakuta kuna mechi kama
Na kuna mechi moja unaweza kukuta makosa manne, matatu, zipo mechi za aina hiyo.
sasa hizo ni mechi tofauti.
Yeah.
Ndio maana nasema maana yake kama tutasema kwamba kule kafanya line 1, huku kafanya line 2, huku kafanya mwamuzi wakati, huku kafanya sijui line ngapi.
Wakati.
Kwa hiyo unakuta una mechi tano ambazo kila mwamuzi kafanya makosa. Ndio tunasema kwamba si kama huwa tunachambua timu kwamba bwana kiungo namba 6 anapiga pasi nyingi fyongo, namba 8 anapiga pasi za ovyo, golikipa anabutua butua. Ukicombine hapo unapata timu mbovu.
Kwa hiyo waamuzi ni wabovu. Conclusion ndio hiyo. Yaani conclusion ya maamuzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni kwamba kundi kubwa wana kiwango cha chini.
Wana kiwango cha chini.